Kwa mwendo wa aste aste katika mtaa wa Madaraka hapa jijini Nairobi, tunatembea na mzee Moses Migwi, mzee aliyejazwa na hekima kwa miaka 90 na wosia kede kede.
And my first camera was there.
Ananielekeza katika bustani moja mtaani mwao anayoipenda kwa kubarizi.
Sasa hii kamera ndio picha tulianza kuona kamera ya yani hapa Nairobi.
Ananionyesha chombo kimoja anachokipenda sana, kamera aliyoitumia katika miaka 50 alipokuwa mpiga picha mashuhuri humu nchini.
Unakamata 1 2 3 4 5. Unaona? Sasa hiyo picha pengine itakuja. Unafanya mara tatu.
Anajaribu kukumbuka wakati alitumia kamera hiyo.
Unaangalia chini. Usijaribu kufanya hivi, huwezi kuona. Lakini ukienda chini tu na uhold with like this. Na hii ni ya kupiga. Sasa una kitu ukiframe nini ile unapiga, alafu unafinya tu pole pole.
Kutokana na umri wake, mazungumzo yetu yanapotoka mara kwa mara, inabidi nimkumbushe kiini cha gumzo letu.
Ambia okay, I have no objection. Nampeleka.
Moses anatoa mkobani mamia ya picha. Picha alifotoa mwenyewe akitumia kamera hii anayoiita kwa kimombo box camera. Alizipiga kwa nyakati tofauti tangu mwaka 1952 hadi alipostaafu mwaka 1990.
Ni kazi ambayo nilifanya bila kuwa na wasiwasi. Kutoka 57 mpaka 89 ndio niliretire.
Wakati huo Kenya ilipokuwa chini ya uongozi wa ukoloni, anasema kulikuwa na wapiga picha wa asili ya kizungu pekee waliojua kutumia kamera hiyo, lakini akapewa fursa na kujiunga nao.
Tulikuwa watu wachache kabisa katika Nairobi, tulikuwa watu wawili tu wanafanya kazi ya gazeti, mimi na Akwera.
Alipewa kazi katika gazeti la The East African Standard kama mpiga picha wa kuaminika, lakini baadaye akahamia gazeti la Daily Nation nyakati hizo.
Iko moto Ya kwa pale kwa.
Hiyo moto ilikuwa ya nini?
Hii ndio picha anayoipenda sana, anasema inamkumbusha mengi mema katika historia ya Kenya, wakati alialikwa pamoja na wapiga picha wengine kuhudhuria mazishi ya rais wa 35 wa Marekani John F. Kennedy.
August 7th, 1963.
Kila tulipozitazama picha alizokuwa nazo, Moses alikuwa akikumbuka mengi ya nyakati za miaka ya nyuma yaliyoonekana kumfurahisha.
Mzee Jomo Kenyatta with Emperor Haile Selassie during the emperor's visit to Kenya. Unaweza muona vizuri?
Haile Selassie iko hapa.
Ndio huyu hapa.
Huyu hapa iko kidogo inaonekana, lakini lakini hata yeye alikuwa hata
Ni alikuwa mwili kidogo.
Picha hizi ni kama makavazi muhimu katika maisha yake, wakati anasema alipata fursa ya kutembea duniani na viongozi mashuhuri humu nchini na hata ughaibuni. Picha zake anasema zilichapishwa katika ukurasa wa kwanza wa gazeti kutokana na uzito wake. Kulingana naye, kuiacha kamera hii ni kama kuacha mbachao kwa msala upitao.
Kuja hii ndio nini ya lete hapa. Hapa kuna karel kalikosa nilikosa.
Click click ni sauti ambayo kwa sasa imeigwa sana kwa kamera za siku hizi, lakini kwa mzee Moses ni sauti aliyoizoea miaka ya 50, na akisikia sasa inampa kumbukumbu ya mengi ya historia. Dennis Matara, K24, Wikendi.